Karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mongolia inalazimika kumkamata rais wa Urusi Vladimir Putin ikiwa atazuru nchini humo. Maafisa wa Mongolia wana wajibu wa kumkamata rais wa Urusi Vladimir Putin ikiwa atazuru nchi hiyo wiki ijayo, mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC imesema. Safari hiyo inayotarajiwa kufanyika Jumanne itakuwa ni mara ya kwanza kwa kiongozi huyo wa Urusi kutembelea nchi wanachama wa ICC tangu mahakama hiyo iamuru akamatwe Machi 2023. Mahakama inadai Bwana Putin anahusika na uhalifu wa kivita, ikisema alishindwa kuzuia ufurushwaji kinyume cha sheria wa watoto kutoka Ukraine hadi Urusi tangu mzozo huo uanze. Licha ya maafisa nchini Ukraine kutaka Mongolia wamkamate Bwana Putin mara tu atakapowasili nchini humo, Kremlin imesema haina wasiwasi kuhusu ziara hiyo. "Tuna uhusiano mzuri na washirika wetu kutoka Mongolia," msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari huko Moscow. "Bila shaka vipengele vyote vya ziara ya rais vimetayarishwa kwa makini," lakini Daktari Fadi, msemaji wa ICC, amesema siku ya Ijumaa kwamba mahakama hiyo inategemea nchi wanachama wake ikiwa ni pamoja na Mongolia kutekeleza maamuzi yake. Alisema Mongolia kama watia saini wengine wa ICC ina wajibu wa kushirikiana. Hii ni pamoja na kufuata vibali vya kukamatwa kama vile mahakama ilivyotoa kukamatwa kwa Bwana Putin mnamo mwaka 2023. Mahakama hiyo inadai kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin anahusika na uhalifu wa kivita, ikilenga kuwafukuza kinyume cha sheria watoto kutoka Ukraine hadi Urusi. Pia imetoa kibali cha kukamatwa kwa kamishna wa haki za watoto wa Urusi Maria Lvova-Belova kwa uhalifu huo huo. Ilisema uhalifu huo ulifanyika nchini Ukraine kuanzia tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2022 wakati Urusi ilipoanzisha uvamizi wake. Hapo awali Moscow ilikanusha madai hayo na kutaja hati hizo kuwa za kuuzi. Dr. Abdalla alisema majaji wa ICC watachunguza kesi za kutoshirikiana na watia saini wake na uharifu na kuliarifu bunge la nchi wanachama ambalo linaweza kuchukua hatua yoyote inayoona inafaa. ICC haina mamlaka ya kuwakamata washukiwa na inaweza tu kutumia mamlaka ndani ya nchi wanachama wake. Hii ni taarifa kubwa endapo rais wa Urusi Vladimir Putin atatembelea Mongolia, basi maafisa wa Mongolia wana wajibu wa kumkamata Vladimir Putin. Lakini kutoka Kremlin, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari ya kwamba wao hawana shaka na safari ya Rais Vladimir Putin, lakini pia vipengele vyote vya ziara ya rais vimeisha tayarishwa kwa umakini mkubwa. Nini mtazamo wako na maoni yako? Lakini kubwa zaidi na kwa taarifa mbalimbali, endelea kukaa karibu na sisi.